Karibuni sana, tupo katika eneo la Kaole. Mimi kwa majina naitwa Faraja Erasmus Kiwanda, ni tour guide katika hili eneo la Kaole. Na eneo hili la Kaole lipo chini ya uangalizi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania au TFS, na tunahusika na kuhifadhi, tunahifadhi majengo, lakini kingine ambacho tunahifadhi pia tuna uoto wa asili wa miti ya marula na vile vile tuna mti wa mbuyu. Lakini historia fupi kuhusu eneo letu la Kaole ni moja kati ya maeneo ya zamani sana ambayo yaliweza kuanzishwa na Washirazi tokea karne ya 13, lakini hapo kabla kulikuwa kuna wazawa ambao ni Wakwere pamoja na Wazaramo. Watu hao walikuwa wakiishi katika eneo moja linafahamika kama Bwembweni, ambapo ni kilomita 2.5 kusini mwa eneo la Kaole, na walikuwa wakijihusisha na uvuvi kwa kiasi kikubwa na kilimo kwa kiasi kidogo. Lakini watu hao walikuwa chini ya utawala ambao walikuwa ni Mwenye Mwene, alikuwa ndio chifu au kiongozi kwa haya makabila mawili ambao ni Wakwere pamoja na Wazaramo. Ila kuanzia karne ya 9 mpaka karne ya 13 walipokea wageni kutoka Ghuba ya Uajemi, ambao wageni hao walikuwa ni Washirazi. Kikubwa kilichowaleta hao wageni ilikuwa ni biashara ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa au barter trade, lakini kitu kingine kilikuwa ni kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambao tulikuwa tunaita jihadi war. Na sababu nyingine ambayo iliweza kuwaleta ni kueneza dini ya Kiislamu. Watu hao ambao ni Washirazi waliweza kuishi maeneo tofauti tofauti. Kwa Kaole ni mojawapo ya maeneo ambao waliweza kuishi, lakini sehemu nyingine waliweza kuishi kama sehemu kama Kilwa, waliweza kuishi sehemu kama Mafia, wengine waliweza kuishi Zanzibar na maeneo mengine ya pwani. Kwa hiyo baada ya kuja waliweza kujenga na kufanya shughuli mbalimbali. Mojawapo ya vitu ambavyo walivijenga, waliweza kujenga misikiti, kuna makazi yao, lakini na vitu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vikiwasaidia. Ndipo wazawa walikuwa wanakuja kuona kwanza ujio wa wageni, lakini vile vile zile shughuli zilizokuwa zikiendelea katika hili eneo. Kwa hiyo wazawa wakawa wanakuja kuona wakiwa wanasema tuchole tukalole, hii ikiwa ina maana kwamba twende tukaone. Kimatamshi hawa wageni waliweza kushindwa kuyatamka hayo maneno. Kwa hiyo badala ya kusema wao tuchole tukalole, wao walikuwa wanasema kaole, ikimaanisha kuona. Kwa hiyo maana ya neno Kaole ni kuona. Lakini katika eneo letu hili la Kaole tuna vivutio mbalimbali. Tuna vitu kama msikiti, kuna msikiti wa kale wa Kaole, na majengo yote yaliyopo katika hili eneo yalikuwa yamejengwa na mawe ya baharini au tunayaita matumbawe. Na katika mawe haya walikuwa wanayachoma, lakini baada ya kuyachoma walikuwa wanapata chokaa, ambayo hii chokaa ndio ilikuwa inatumika kama joint au zege kwa ajili ya kuunganishia haya majengo. Na kingine ambacho tutakiona katika hili eneo, pana kisima ambacho ni kisima chenye miaka zaidi ya 800, sababu kilitengenezwa tokea karne ya 13. Na lengo ilikuwa ni kwa ajili ya watu kutilia udhu au kutawadha kabla hawajaingia msikitini, lakini historia yake hakijawahi kujaa maji wala kukauka. Hili eneo lipo karibu na bahari, lakini maji ya kwenye hichi kisima hayana chumvi. Kwa hiyo mpaka leo hii watu wamekuwa wanayachota na kuyatumia kama maji ya baraka. Maji yale unaweza ukayanywa, unaweza ukanawa, au vile vile unaweza ukaenda kuyatumia kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ni ruksa kuweza kunywa, kubeba, au hata kama utatenda kuondoka nayo pia unaruhusiwa. Lakini baada ya hicho kisima tunaruhusiwa kuingia msikitini, lakini lazima uvue viatu, na kingine unatakiwa uwe umejistiri vizuri, kutokana na kwamba wale watu wa imani ya Kiislamu mpaka leo hii wamekuwa wanautumia kwa ajili ya kuoga. Kwa hiyo ni ruksa mtu yote kuingia, lakini lazima ufuate sheria na taratibu. Pia tuna sehemu ambayo ni makaburi. Yako zaidi ya makaburi 22. Makaburi yote yenye minara inamaanisha kuwa wale ni viongozi, na yale yasiyokuwa na minara ni makaburi ya watu wa kawaida. Lakini sisi tuliweza kuyafahamu makaburi machache, ambapo kuna kaburi la kiongozi mkubwa, huyu alifahamika kama Sheikh Ali bin Juma. Kiongozi yule aliweza kuzaliwa mwaka 1215 na alikufa mwaka 1270 akiwa na miaka 55. Lakini katika mambo ya karne, ina maana ilikuwa ni katika karne ya 18. Lakini baada ya yule kiongozi aliweza kuwekewa kwenye mnara wake kwa mbele, maana saini kubwa ambayo ilikuwa inatofautisha viongozi na watu wa kawaida ilikuwa ni ile minara mirefu ya kwenye ile makaburi, kwamba aliwekewa sahani 5 zile za kauli, na hizi zilikuwa ni kutokana na heshima yake yule kiongozi. Lakini bahati mbaya zile sahani zote ziliweza kupotea.
Haijulikani kwamba mpaka leo hii labda nani ambaye amejenga, lakini zile zilikuwa zinaonyesha ukubwa na umaarufu wa huyu kiongozi. Tutaenda kuona pia kaburi la wapendanao, ambapo tunawaita wapendanao kutokana na kwamba walikuwa ni wafanyabiashara maarufu ambao walikuwa wakiishi katika hili eneo, lakini wafanyabiashara hao walikuwa na utaratibu wa kwenda maeneo tofauti tofauti. Hii ni kutokana na zile biashara walizokuwa wakizifanya. Lakini wakati mmoja wakiwa wanasafiri kuelekea Zanzibar, jahazi walilokuwa wakisafiria lilipata dhoruba na kupelekea kuzama. Kwa hiyo walipojiokoa kwa muda mrefu bila mafanikio, mwanamke alichukua kipande cha ushungi alichojifunga kichwani, akajifunga na mumewe kiunoni, pia wakawa wamekumbatiana, kwamba lengo kubwa kama watapata msaada wapate kwa pamoja, na kama wataokolewa pia waokolewe pamoja. Lakini bahati mbaya walichelewa kupata msaada, wakafariki. Miili yao ilikuja kukutwa ufukweni mwa bahari ya Hindi ikiwa imekumbatiana. Kwa hiyo kwa kuwa walikuwa wanawafahamu kuwa wanaishi katika eneo hili, miili yao ilichukuliwa na kwenda kuzikwa kwenye kaburi moja. Tokea hapo watu wakawa wanaliita kaburi la wapendanao na mpaka leo hii. Lakini kiimani watu wanafika pale na wanatumia kama sehemu ya kuweka maagano. Wapo wengine wanabishana pete, lakini kuna wengine wanatoa shuhuda mbalimbali kwamba baada ya kufanya hayo maagano waliweza kufanikiwa kwenye kile ambacho walikiomba, waweza kupata wenza ambao mpaka leo hii wanakuja nao katika hili eneo. Kwa hiyo tutaenda kuliona hilo kaburi, na kaburi jingine ni kaburi la binti mdogo kabisa. Huyu tunamfahamu kama Sharifa au Maika kwa sababu alikuwa ni mwanamke, lakini ni binti ambaye mwenye miaka 14, lakini alikuwa na uwezo wa kujua mambo mbalimbali yatakayoweza kutokea sasa hivi au yatakayoweza kutokea baadaye. Ni binti ambaye alikuwa anawasaidia pia watu kwenye matatizo na mahitaji mbalimbali katika kipindi hicho cha karne ya 18. Lakini ni binti ambaye hakudumu na kuishi kwa miaka mingi. Aliweza kufariki akiwa na miaka 12. Lakini baada ya kufa yule binti wakafa na watoto wengine watatu. Kwa hiyo watu waliamini kwamba inawezekana wale watoto ni kama malaika zake. Kwa hiyo baada ya kufariki wakawa wamewajenga pembezoni kuzunguka lile kaburi. Lakini lile ni kaburi ambalo lina nguvu sana katika hili eneo, kutokana na kwamba wanafika watu mbalimbali na kutokana na sababu tofauti tofauti, na wengi wanakiri mambo yao yameenda vizuri. Pale wanafika wanasiasa kipindi cha uchaguzi na wanatumia kwa ajili ya kuomba kupanda kwenye nafasi mbalimbali. Kwa hiyo katika eneo letu la bandari pia tunahifadhi uoto wa asili wa miti ya mikoko, lakini leo hii pia tuna mizinga ya nyuki, ambao vyote hivi ni vitu ambavyo tunavifanya katika mji wetu wa Kaole. Lakini kwenye ile eneo la bandari kwa kipindi hicho hapakuwa pamejengwa jengo lolote zaidi ya kwamba zamani walikuwa wanatumia majahazi, lakini ni bandari ambayo ilikuja kuacha kutumika kutokana na uoto wa asili wa miti ya mikoko, na ile mikoko imeweza kuota sehemu kubwa zaidi. Ukianzia kwa sehemu ile ambayo tutasimama kutokea pale kwenye lile eneo la bandari mpaka mwisho, imeenda karibu kilomita 2.5. Hii ni kwa kuelekea kule kwa ndani, lakini kwa upana ina maana imeweza kuota sehemu kubwa zaidi. Kwa kipindi hicho, hizo ni moja ya sababu ambazo zilipelekea huu mji kuweza kufikia mwisho, kutokana na kwamba tayari eneo la bandari lilikuwa limezongwa na miti. Lakini kingine pia kilichoweza kuwafanya watu hawa kuondoka katika hili eneo nadhani ni kutokana na kukua kwa maeneo mengine, miji mingine ambayo imeendelea kukua kama mji wa Bagamoyo na ikatengenezwa bandari nyingine. Lakini vile vile kuna maeneo mengine miji kama Dar es Salaam, hii iliweza kuchangia na mwisho wa siku haya maeneo kuonekana hivyo. Nadhani tumeweza kuona makaburi, kuna misikiti, hicho kisima na pia makazi ya nyumba yalikuwepo. Kwa hiyo kuna msingi ambao tutaenda kuona, na hii inaonyesha kabisa ili eneo waliokuwa wameishi walikuwa ni watu wengi sana, lakini majengo mengi yaliweza kubomoka na vilivyoweza kubaki kwa leo hii inayoonekana ni misingi, ambayo misingi hii iliweza kupatikana kupitia utafiti ambao huu utafiti ulihusisha kuchimba na kuchimbua. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabaki ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa hapa ilikuwa ni nyumba, na sehemu nyingine kuna misingi ambayo ipo kamili ambayo kabisa moja kwa moja inaleta picha kuona kabisa ile ilikuwa ni kama familia ambayo ilikuwa ikiishi pale. Na ndani ya ule misingi ambayo ilikuwa inachimbuliwa wakawa wanapata ule udongo, na lakini udongo ule walipokuwa wakiuchekecha ndio wakawa wanapata masalia ya vitu mbalimbali, yapo mabakuli, kuna zile sahani za kina ambazo tunaziita Chinese porcelain, Jengo letu pia la makumbusho tumeweza kuweka baadhi ya picha, lakini vile vile kuna baadhi ya picha zinazoonyesha utamaduni wa eneo la Kaole na maeneo mengine yote ya Pwani. Kwa hiyo ukipita katika makumbusho yetu unaweza ukaona taarifa zinazohusu Kaole, Bagamoyo, maeneo mengine kama Kilwa, Pwani, kwa sababu katika maeneo yote haya ni maeneo ambayo waliweza kuishi Washirazi. Kwa hiyo kwa upande wa tamaduni zinafanana. Lakini baada ya makumbusho tunalo eneo lingine la karne ya 15, pia kuna msikiti mwingine wa karne ya 15, lakini vile vile kuna makaburi. Lakini vile tutakapoona makaburi yote yale yenye minara inamaanisha kuwa ni viongozi, na yale yasiyokuwa na minara ni watu wa kawaida kama ilivyokuwa katika karne ya 15. Na upande mwingine ambao tutaona kitu kingine ni kizuri zaidi, pana mti wa mbuyu. Huu ni mti mkubwa sana ambao una miaka zaidi ya 500. Kwenye ule mti wa mbuyu zamani wazawa, nikimaanisha Wazaramo, walikuwa wakiutumia kama sehemu ya kufanya matambiko kwenye ule mti. Lakini kuna wengine walikuwa wanapigilia misumari ile ya kwenye mkate. Hii ilikuwa inaonyesha kwamba kitendo cha kupigilia ule msumari ukaondoka pale, ina maana kwamba unakuwa umeshaomba yale matatizo uliyokuwa nayo, ina maana kwamba unayaacha. Kwa hiyo unanuia kwa kupitia ule msumari, na kitendo cha kugongelea ule msumari